Leo Aprili 5 mwaka 2022, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeweza kushiriki katika mkutano wa haki, amani na maridhiano, mkutano ambao umefanyika jijini Dodoma, na mgeni rasmi wa mkutano huo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mara baada ya mkutano huo, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Wakili Anna Henga ameeleza sababu ambazo zimepelekea wao kuwezesha mkutano huo kufanyika.
Ninaitwa Anna Henga, ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Sisi tumewezesha pamoja na wenzetu mkutano huu wa haki, amani na maridhiano uweze kufanikiwa. Na nia na madhumuni ni kwamba tunataka haki ya kidemokrasia iweze kuheshimiwa hapa nchini Tanzania. Na tumewawezesha Tanzania Center for Democracy kuweza kukutana, lakini pia tumewasaidia kutengeneza mswada wa vyama vya siasa na mswada wa sheria ya uchaguzi. Kwa tuna imani kwamba mkutano huu utatoka na maudhui ya maridhiano na amani na haki. Asante.